Jana Simba wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika dimba la CCM Jamhuri pale mkoani Dodoma ilichomoza na ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty la Jean Charles Ahoua baada ya nyota na nahodha wa kikosi cha Simba Sport Club Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kufanyiwa madhambi. Kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa, lakini nilipenda jinsi ambavyo ushindani ulivyokuwa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sport Club.
Yeah, na kwanza of course naungana na wewe, naungana na wote ambao walitazama ile mechi. Ilikuwa mechi nzuri sana. Ilikuwa inavutia hata kwenye kutazama. Ilikuwa ni moja kati ya mechi bora sana. Na ni kwa sababu ya timu zote mbili kuwa na usajili mzuri pia, kwa sababu hata majina ambayo yapo katika timu ya Dodoma Jiji sio wachezaji wanyonge, ni wachezaji wa madaraja ya juu. Sema ni vile tayari mpira wa Tanzania umeshakuwa, wale wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wanaweza kuitumikia Simba na Yanga kwenye kuenda kuzipeleka hizi timu kimataifa, madaraja yao ni kama yameshuka kidogo, na unaweza kuona madaraja yao sasa wanacheza club kama Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa Dodoma Jiji kuhodhi majina makubwa au wachezaji wenye vipaji ambavyo waliwahi kuvitumikia vilabu vikubwa, huo ni ukuaji wa kidaraja pia kwenye club, na pengine inalazimishwa na ushindani uliokuwepo kwenye ligi kwamba hata nyinyi vilabu hivi vya kawaida mnapaswa kumiliki au kuhodhi wachezaji wakubwa wenye daraja hili, sio? Kwa hiyo kuna muda maisha yanalazimisha ili wewe uendane na kasi ya maisha yenyewe, sio?
Uendane na kasi ile pale, yes.
So kile ambacho tulikishuhudia kilikuwa kiwanjani, ilikuwa ni mechi kubwa sana, lakini all in all tutakubaliana na kile ambacho kimetokea kwenye in terms of results.
Mengineo tutakuja kuyazungumza yale mengineo.
In terms of results.
Unajua kuna mengineo.
Mengineo yako mengi au sawa ndugu yangu?
Mengineyo yaache no hadi baadaye.
Mengineo tutakuja kuangazia.
Kwenye mengine baadaye
Baada au kama unabishana.
Tutakuja kuangazia yale mengineo. Na Michael, ukitazama jinsi ambavyo Dodoma Jiji walivyokuwa wanacheza,
Yes. Yeah.
nilikuwa napenda utulivu wa golikipa Allen Ngeleka ambaye Mecky Maxime ni miongoni mwa wachezaji watatu ambao aliwatoa kutoka Kagera Sugar ambao alikuwa nao yeye, Galiwango pamoja na Muhiru mlinzi, wote watatu.
Muhiru.
Niliona kuna utulivu mkubwa sana wa mashambulizi na kutuliza timu kucheza mpira, tofauti na zamani kusema kwamba timu lazima ikabe katikati, ile toughness na kadhalika.
Yeah. Yes, Ngaleka ameonyesha angalau ule uzoefu ambao timu inahitaji kutoka kwake. Unajua timu inavyomsajili golikipa kama Ngeleka, unatamani angalau kwenye baadhi ya mechi aamue ama awe na kitu ambacho ni exceptional. Isiwe tu kwamba kila mechi inaonekana yeye pengine anafanya makosa ambayo uzoefu wake hauendi kusaidia timu. Lakini ukiangalia kwenye kile ambacho alikifanya kwenye mechi ya jana, unalinganisha na kile ambacho alikifanya kwenye mechi za hivi karibuni, nafikiri akipima mwenyewe kwenye performance, miongoni mwa mechi ambazo amekuwa na performance nzuri ni pamoja na mechi ya jana dhidi ya Simba. Lakini kuna mechi ambazo pia yeye pia anacommit makosa ambayo unasema sio ya Ngeleka kuyafanya. Lakini kwenye mechi ya jana alikuwa na nyakati nzuri kiwanjani. Unaangalia kuanzia kwenye eneo la utulivu jinsi ambavyo alikuwa anaimeza ile pressure, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo Simba alikuwa anataka kuendeleza kupata matokeo mazuri. Mara nyingi walikuwa wanafika kwenye lango la Dodoma Jiji. Kuna moments kadhaa ambazo yes, kama hizi ambazo anazifanya hizo saves.
Mojawapo kama hiyo.
Lakini kuna moments pia alikuwa anakutana na Teba Lionel, hasa kwenye kile kipindi cha mwanzo kabisa mwa mechi. Muda kama ule wangeruhusu goli, mechi ingekuwa ni mbaya zaidi kwa upande wa Dodoma Jiji. Lakini yeye anafanya vitu ambavyo vinakuonesha kwamba mimi naweza nikafanya kitu cha ziada ili kuweza kuifanya ubao wa matokeo kuto kusoma hasi kwa upande wa kwetu. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya mechi ambayo kwake pia itakuwa ni kumbukumbu nzuri, kwa sababu alikuwa na performance nzuri kiwanjani, lakini pia alikuwa anaonekana kama kiongozi kiwanjani. Hata kwenye ile instance ambayo ilitokea ya penalty, yeye mwishoni akaonekana kuwa ndio mtulivu, yani anaonyesha tofauti kwamba mwamuzi tayari ameshaamua. Kivyovyote ambavyo tutafanya hapa, hakuna mabadiliko yoyote ambayo atafanyika kwenye maamuzi ambayo tayari refa ameshaamua. Tunatakiwa kuwa calm, tujue kwamba hili ni tukio ambalo kivyovyote ambavyo itakuwa aliwezi kubadilika tena kutokuwa huo mkwaju wa penalti ambao mwamuzi ameshaamua.
Tutazame mkwaju wa penalty huu ambayo mwamuzi Omar Mdoe aliamuru kuwa ni penalty, na kama unaweza kuona hapo Mecky Maxime, Niza Halfan, Peter Manyika, benchi la ufundi la Dodoma Jiji lote lilihamaki kutokana na mkwaju huu wa penalty kidogo. Rashid Hamis, naamini director kidogo ataturudishia nyuma kuweza kuiangazia huo mkwaju wa penalty.
No.
Ilistahili kuwa penalty kama mwamuzi Omar Mdoe alivyosema?
Mimi kwangu haikustahili kuwa penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu ya taratibu ambazo tunazifahamu za kawaida. Japo sipingi maamuzi ya refarii, lakini najaribu kusimama kwenye kile ambacho mimi najaribu kuona na kile ambacho nimekuwa nikifuatilia mpira kwa muda mrefu. Mara nyingi tumekuwa tuki commit penalty hasa kwenye box baada ya kukutanisha migongano.
Yes.
Lakini katika hiyo migongano tunaangalia ni nani alikuwa wa kwanza kugusa mpira ambaye kimsingi ndo alitakiwa kupata advantage, sio?
Advantage. Yeah.
Manake kama defender kwenye 18 alikuwa mtu wa kwanza kugusa mpira kisha akaja akakugusa wewe, manake referee anachotakiwa kuangalia ni uelekeo wa mpira uliguswa na nani, sio?
Yes.
Lakini kama uliweza kumiss ule mpira alafu mpinzani wako akawa ameugusa, ye uelekeo wake ukawa unampa advantage ya pili katika kuuelekeza ule mpira uelekee wapi.
Yeah.
For me, kwangu inakuwa ni clear penalty. Lakini hii incident kwangu mtu wa kwanza kugusa mpira alikuwa ni Salmin Hoza ambaye kwangu mimi namsifia, alifanya tackling nzuri sana, smart tackling ambayo alienda kuugusa ule mpira. Shabalala alikuwa kwenye movement, no way asingeweza kumgusa Hoza, na kwa namna ambavyo Hoza alifanya ile tackling, no way asingeweza kumgusa Shabalala.
Shabalala.
So referee inawezekana line 2 mimi nikanamtetea, labda pengine alikuwa yes, umeona kama hili hapa, umeona line 2 alipo, line 2 isingekuwa rahisi kumsaidia referee.
Kwa sababu tukio ni hilo hapo, Rashid. Na hapo kama unaona mpira unabadilishwa direction.
Yes. Na ndo kautoa, ndio maana ilipaswa kuwa ilikuwa sio kona, ilikuwa goal kick, kwa sababu alikuwa ni Shabalala, si ndio bwana?
Goal kick. Kwa sababu mwisho kugusa kwa ni Shabalala.
Kwangu mimi Mdoe alipaswa kuwa karibu zaidi kuona lile tukio kwenye vision nzuri, lakini kuna kitu ambacho najaribu kushawishika japo haijustify kumnyima mtu haki, unaelewa?
Yes.
Kwenye mechi za Simba na Yanga huwa zinakuwa zina mashinikizo ya mashabiki na makelele kushinikiza maamuzi. Mdoe ni mmoja kati ya marefarii wazoefu kwenye ligi, sio?
Yeah.
Ameshachezesha hizi mechi za Simba na Yanga kwenye mechi tofauti tofauti mikoani, lakini sina uhakika wa kiwango kipi ambacho mashabiki waliweza kushinikiza lile tukio kumfanya refarii kuweza kuamua kile ambacho yeye aliamini katika alichokisimamia, lakini for me haikupaswa kuwa penalty.
Sawa. Michael, kwako wewe ilipaswa naendana na mwamuzi au na mtazamo mwingine tofauti na watu wanavyozungumza kuhusiana na tukio hili?
Yaani tukio ambalo baada ya kutokea lilikuwa na mtazamo tofauti, kila mmoja akilitazama kwa mtazamo wake. Na hili ni tukio ambalo kwenye sheria za mpira ambazo zilikuwa zinamuongoza center referee Mdoe ni kwenye ile sheria ya foul and misconduct, kwamba ni madhambi pamoja na migongano ambayo wakati mwingine inatokea kwenye kiwanja.
Yes.
Sasa kwenye tukio la namna hii ukiangalia kile ambacho Salmin Hoza alikifanya, ulikuwa ni mpira ambao baada ya through ball kupigwa kwenda kumtafuta Mohamed Hussein, yeye kama mtu ambaye anazuia kwa wakati huo, kwa maana ni timu ambayo ina defend kwa wakati huo, analazimika kwenda kutafuta mpira ili kuzuia shambulizi lisikamilike.
Mohamed Hussein.
Na Mohamed Hussein yeye atakuwa anafanya jukumu la kuona jinsi gani ambavyo anaweza kufaidika na kuendeleza shambulizi ambalo timu ilikuwa imelianzisha. Sasa ukiliangalia tukio lenyewe la penalty, maana yake utaangalia makosa yalikuwa wapi mpaka mwamuzi anaenda kuamua hili tukio. Kwenye matukio kama haya utaangalia vitu viwili kutoka kwa mtu ambaye anaenda kutako.
Kwenda kufanya hiyo recovery ya kurudisha mpira kwenye miliki yao. Utaangalia kitu cha kwanza, dhamira ambayo huwa anakuwa nayo mtu ambaye anaenda kufanya hiyo tackling. Kitu ambacho kiangalia kwa Salmin Hoza, dhamira yake ilikuwa ni kwenda kutafuta mpira. Na of course aliupata mpira. Wala hauna doubt kwamba Salmin Hoza tackling yake ilikuwa imelenga nini hasa. Unajua kuna mtu anaenda kufanya tackling, unajua kabisa huyo hafuati mpira, anamfuata mtu. Yaani yeye mpira ni kama ameachana nao kabisa. Ameenda kumkusudia kwamba nenda kumkuta yule kwa namna yote.
Dhamira yake ya kwanza ile.
Dhamira yake ya kwanza. Lakini ukiangalia dhamira ya Salmin Hoza kwenye ile tukio ilikuwa ni kwamba mimi naenda kutafuta ule mpira ambao unaelekea kwenye lango letu, jambo ambalo lilifanikiwa. Lakini kitu cha pili unachoangalia ni jinsi ambavyo mchezaji ambaye anaenda kufanya hiyo tackling anaangaliaje usalama wa mpinzani wake, kwa sababu kwenye football wanasema unatakiwa kujilinda mwenyewe na kumlinda
Mwenzako.
Mwenzako.
mpinzani wako. Sasa yes, ile fair play.
Fair play.
Sasa ukiangalia kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya, unaangalia kwa sura ya taswira ya kawaida ni kwamba Simon Idioza pia akuwa kwenye mlengo kwamba anaenda kuhatarisha usalama wa mpinzani. Target ya kwanza ni kupata mpira. Target ya pili ni kuta kuhatarisha usalama wa mpinzani wangu. Isivyo bahati ni kwamba wakati anaenda kufanya hayo yote, amewin kupata mpira, lakini pia ameona, amechukua tahadhari kwamba, kwa sababu tahadhari nazungumzia hapa ni kwa mfano unaenda kufanya tackling ambayo unaenda kuugusa mpira sawa kwenye dhamira yako, lakini kuna ile tackling ambayo mtu anafanya analala alafu anaacha miguu inaelea, yani kwamba nimeupata mpira lakini wewe kutana na hii.
Inaelea juu.
Sio kama unaelewa, lakini kama ambavyo anaruka golikipa kama kwenye ima yake anaruka kwamba mimi naudaka mpira lakini wewe ukija ovyo ovyo utakutana hizo na kifuti ama utakutana na goti, wewe unapata madhara.
Kama golikipa anapokuwa na kwenye maya yake. Yes.
Lakini unaangalia kwenye milengo yote, angalia jinsi ambavyo alienda kutafuta mpira, lakini unaangalia mguu wake wa pili alikuwa ameukunja kiasi kwamba ni kama anazuia kwamba nisiende kumuumiza. Angalia jinsi ambavyo alifanya. Contact ilikuwepo kwenye lile tukio. Yaani ukisema pia contact haikuwepo pale ni kama unabishana na uhalisia, kwa sababu ukiangalia kwenye ile tukio la mwisho kulikuwa na mgusano kati ya Hoza na Mohamed Hussein, lakini mgusano ulitokea baada ya matukio gani kuwa yametokea, na advantage ambayo ilikuwa baada ya ule mpira ilikuwa inaenda kwa nani?
Na Shabalala.
Mohamed Hussein ingekuwa ngumu kuinuka na kwenda kufuata ule mpira kwa mara pili na kunufaika na shambulizi.
Nitakukumbusha kitu kwenye hizi moment Msumi, na Michael atasaidia.
Yes.
Tumeshuhudia matukio matatu ambayo pia nimeshuhudia maamuzi matatu. Mechi ya Al Ahli Tripoli dhidi ya Simba Sports Club. Kumbuka?
Ile ya Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh alienda akafanya tackling ya namna
Tackling
Tackling.
kama ile, umeelewa?
Yes.
Lakini referee alihukumu nini?
Corner.
Alihukumu kona.
Corner.
Ni kwa sababu gani? Aliangalia dhamira ya Che Malone Fondoh, umeelewa?
kwenye kwenda kutafuta mpira,
Yes.
Na je, aliugusa kweli ule mpira na alibadilisha uelekeo?
Kwa sababu
Akagundua kwamba Che Malone Fondoh alifanikiwa kuugusa mpira na kuubadilisha uelekeo.
kugusa mpira
Tukio la pili alilotafsiri ni kwamba ni kwa sababu ni ndani ya 18 kunahitajika mgusano ili kuweza kumtengenezea refari mazingira ya kuweza kufanya maamuzi tofauti na yanaweza kutokea.
yes.
Yeye akawa yuko more advanced, akasema lile tukio liwe kona na sio isiwe penalty.
Corner. So penalty.
Tukio jingine ilikuwa ni jana, mechi ya Azam dhidi ya
Mashujaa,
Mashujaa.
Mashujaa. Ame alipiga tackling dhidi ya Blancos. Unaelewa?
Amir Blanco.
Blanco Ame hakugusa mpira. Ame, umeelewa? Bahati mbaya wakati anafanya tackling alienda akamgusa nani? Akamgusa Blanco.
Blanco.
So unaelewa? Referee aliamua nini?
ilikuwa ni goal kick kama
Ilikuwa ni goal kick.
Goal kick.
So unaelewa? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kwangu mimi lile tukio,
Yes.
Ame dhamira ya kwanza ilikuwa sio kumgusa Blanco, sio kumchezea madhambi Blanco, umeelewa?
Blanco. Madhambi. Yes.
Na Blanco kwa sababu ni mshambuliaji anapaswa kutengeneza mazingira ya yeye kuwa na faida ya eneo lile.
Faida.
Kwa hiyo alichokifanya baada ya kuona ule mpira ni 50-50, akaupeleka mwili kwenye eneo ambalo anaweza kunufaika, sio?
Yes.
Lakini moja kati ya kitu ambacho kilijaribu kufikirisha ni kwamba tackling ya Ame, umeelewa, wakati anafanya tackling hakuugusa mpira, Ule mpira ulienda na uelekeo wake mpaka mwisho, lakini kulionekana kuna mgusano kati ya yeye na Blanco, sio?
Ame na Branco. Yes.
Kwa hiyo Azam walikuwa wana complain kwamba walipaswa kupewa penalty, lakini for me nafikiri kwa referee, kwa kile alichokiamua, kwangu mimi
Penalty. Mkono.
namuunga mkono, sio?
Okay.
Lakini kutokana na hizo situation, sasa kwenye situation ya namna kama hii, ndio maana umeona matukio matatu, si unaelewa?
Yes.
So kwenye hayo matukio mawili ambayo nimejaribu kuelezea, hata kwenye tukio hili pia referee alipaswa kuangalia dhamira ya kwanza ilikuwa ni nini, kwa sababu kama dhamira mimi kama Hoza asingebadili uelekeo wa mpira, au hata kama angebadili, unaelewa, uelekeo wa mpira, lakini mmoja kati ya miguu yake ingejaribu kutanua eneo lake kwa maana ya kutengeneza kuucheza mpira, alafu kisha
Nini? Sawa.
Mwili wa Shabalala
ukacheza mwili wa mpinzani wako, sio?
Yes.
Kwangu mimi ningekubaliana kwamba ingepaswa
ingekuwa tofauti na instance hii.
Wa penalty.
kuwa penalty, lakini kwa kile ambacho kimetokea na hizo scenario tatu ambazo nimekuambia, unaelewa, sikuona kama ilipaswa kuwa vile.
Okay. Tatu. Sawa. Rashid Hamis pamoja na Michael Hyera wakiweza kuchambua kuhusiana na mchezo baina ya Dodoma Jiji ambao walikuwa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club. Tuwatazame bao la Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty dhidi ya Allen Ngeleka hapo jana katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma.
Abdurazak Hamza Zimbwe, Captain Lucho kamilisha mali ile katika njia, pasi nzuri kabisa, Hamed Hussein ndani ya box, mwamuzi ameileta kati, ni mkwaju wa penalty wanapata Simba. Kuna pasi sio za kuzingilia ingilia, pasi imewekwa, Mohamed Hussein kapita kwenye nafasi, wanalalamika Dodoma. Yuko chini Mohamed Hussein akiwa analalamikia kwamba anapata maumivu makali. Kwenye rekodi hakuna mchezo wowote ambao Simba wamecheza katika uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji na wakashindwa kuandika bao. Alikimbia katika nafasi, hakucheza mpira Salmin Hoza, mmoja ya nyota ambao wamekuja kuubariki mpira wa Tanzania. Jean Charles Ahoua, jaribio la mkoja penalty, itakuwaje? Mashabiki wa Simba ni wengi uwanjani. Hii ni mikwara ambayo anapewa Jean Charles Ahoua. Haya, kipenga kimeshapulizwa. Jean Charles Ahoua, fanya kama unajikuna hivi, na hapo ndio kwanza timu ipo katika phase ya pili ya ujenzi, na phase ziko tano. Mwamba kabisa Jean Charles Ahoua anawapeleka kati Dodoma Jiji, anaonyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Pengine isingekuwa fair mashabiki wengi kwa namba hii waliotokea maeneo tofauti, alafu wanaondoka bila kupata bao, labda isingekuwa fair. Jean Charles Ahoua mwamba kabisa, amemtesa golikipa Alain Ngeleka. Ni mnyama Simba ndani ya kanda ya kati, ndani ya Itotomia wanakula zabibu. Simba kwenye ubora kweli kweli. Jean Charles Ahoua kamwangalia kwa madaha kabisa.
No, I think games like these are going to help us when we travel away to CAF, where we're playing the third game in a matter of 7 days.
So it was very critical to see how the players were going to be able to handle, especially towards the end of the match. Are you able to still keep our shape? Are we able to still be chasing a goal but still keep our shape? The first half is clear. We open goal, they clear off the line. We should have scored 4 clear. And then when you don't score, yes, it looks a bit strange that you take off a striker, but the spaces were in the center, and that is why we changed the structure. And we were much better balanced. We were much better organized to be able to then take control of the game, and the game wasn't so much end to end.
Mechi ilikuwa nzuri kwa kweli, mechi ilikuwa nzuri. Yaani mechi imeamuliwa kwenye makosa ya kibinadamu, naweza nikasema hivyo, lakini mechi ilikuwa nzuri na hata watazamaji wameenjoy, unaona. Lakini mimi nataka nizungumzie kitu kimoja, sijaiona, lakini kwa mimi nilivyoona ule mpira mtu yule alicheza, umeona ule mpira alicheza. Kwa hiyo mimi nataka niongee na wenye mamlaka ya mpira, ligi yetu sasa hivi ipo juu, umeona. Haya malalamiko kama haya tupunguze, tuyapunguze, unaona, uchezwe mpira watu washinde nani. Sijaiona ile, lakini kwa mimi nilivyoona ile pale haikuwa istahili penati, unaona. Sasa makosa kama yale kwa nini zinakuwa kwenye timu ndogo tu, unaona, ile ndio inasababisha. Unaona sisi makocha wa Kitanzania tunadharaulika saa nyingine kwa sababu ya vitu kama vile, umeona, kwa sababu mpira leo hapa umechezwa, wewe mwenyewe umeona sasa vuta ni kuvuta, lakini vitu kama vile vinakwenda kuna nini, ina maana inashusha thamani yetu sisi, umeona.
Coach,
Mbona sisi tukifanya vibaya tunafukuzwa kwenye timu eh? Sasa wenye mamlaka kama watu wanafanya vibaya wanaharibu ile, kwa nini wasiwafukuze? Inashindikana kitu gani eh?
sawa coach, twende kwenye ufundi zaidi. Baada ya goli lile nimeona umewachia vijana wafunguke na mmetengeneza nafasi. Nini ilikuwa tatizo kwa kule mbele?
Mpira tangu mwanzo tunacheza tu vizuri, sema kwa sababu tulikuwa tuna, yani nikwambie, tulikuwa tunacheza kwa tahadhari, lakini baada unaona vitu kama vile hata wewe unavunjika moyo, unaona huu mchezo wa mpira ni burudani eh? Sasa ndio maana watakuja tu hao wageni, watakuja watachukua hela hapa kirahisi tu kwa vitu kama vile advantage kama zile, unaona. Lakini haifai, sio kila siku tulalamike, watu wanatuharibia mpira, wawekeni pembeni eh?
Asante sana coach Mike Maxime.
Sisi makocha tunafanya kazi kubwa, kufundisha timu ni kazi kubwa, sio kazi ndogo.
Haya, Mecky Maxime, nadhani hayo tuyaachie hapo hapo, sisi ya kwetu tushayazungumza kuhusiana na kile kilichoendelea hapo. Simba Sports Club baada ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United, mabao 3-0 dhidi ya Fountain Gate, mabao 2 dhidi ya Azam FC, hatimaye wamepata ushindi wa bao 1-0. Trend inafanya hivi chuma.
Kwa hiyo nataka kusema mechi inayokuja Simba anafunga au sare.
Msumi au sare.
Nimezungumzia, nimeyataja matokeo.
Basi unapotaja kitu lazima una sababu.
Sasa matokeo yako ndio tafsiri yake.
Matokeo tu yanavyokwenda.
Yaani
Maanake anashuka.
Mimi natoa taarifa tu.
wewe usimezungumzia grafu, yaani grafu yao kwamba grafu ya Simba ilikuwa hapa kwenye 4, imeshuka kwenye 3, kwenye 2, kwenye 1.
Yaani grafu inashuka. Inashuka 2 1. Kwa hiyo inaofuata ni bila bila au kipigo.
Maana ukitoka 1.
Wanaweza karudi tena 5.
Ah, sawa.
Ndio inapokuwa hivi.
Au wewe unasemaje? Jana kuna mabadiliko pia yalitokea kwa Simba, baadhi ya wachezaji.
Hapana. Unajua mchezo wa mpira wa miguu nitamnukuu tu Gamondi. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu alama tatu Of course Gamondi alizungumza hicho kitu kwa sababu baada ya kuona mashabiki wa Young Africans ni kama wanaweuka, wanataka wanaweuka na magoli mengi, yani ndo wana enjoy, lakini wanasahau kwamba kuwa na idadi kubwa ya magoli hakuongezeki kwa idadi ya alama.
Kwa nini Gamondi? Kwa nini Gamondi?
Alama zinabaki tatu, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo akawa anaendelea kusisitiza kwamba kikubwa ni kupata alama tatu, haijalishi unafunga magoli mangapi, umeelewa?
Mangapi? Yeah. Na nitolea mfano mpaka jinsi ambavyo point la alama, gap la alama lilivyokuwa katika msimu uliopita na wao waliweza kuchukua ubingwa. Bwana Simba hapa wanafikisha alama 12 wakiwa katika michezo minne, wakiwa
Yes.
Yeah, kabisa.
nyuma ya Singida Black Stars pamoja na Fountain Gate ambao ni kinara.
Na Fountain Gate.
Kwa uchache Simba kasi yake tunaionaje, Michael Hyera?
Ameanza vizuri. Mwanzo wa Simba kwenye msimu huu na mwanzo ambao ulikuwa kwenye msimu uliopita ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Msimu huu amekuwa na kwanza, mpaka sasa hivi unazungumzia ushindi kwa 100% kwenye mechi zote ambazo amecheza. Lakini unaangalia ule uwiano wa kiufundi ambao unaozungumzia kwenye timu, kwa maana idadi ya magoli ya kuruhusu na magoli ya kufungwa. Ya kufunga. Msimu huu Simba tayari tunazungumza amefunga magoli 10 kwenye mechi 4.
Maanake kwa wastani hapo unasema ni magoli mawili point something ambayo ameyafunga kwenye hizo mechi ambazo amecheza. Lakini ukirudi kwenye eneo la kudefense, moja kati ya eneo ambalo Simba msimu uliopita ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zile top teams ambazo ziliruhusu magoli mengi, magoli 25. Maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi hawajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye lile eneo ambalo ilikuwa inaonekana kuwa na changamoto kwa upande wao kwenye msimu uliopita kwenye numbers, msimu huu numbers zimeonekana kuwa ni chanya zaidi kwa upande wao, mechi 4 clean sheet safi na hawajaruhusu goli kwenye hilo eneo.
Demola Fernandez Mavambo, mchezaji bora wa mchezo. Hiyo fresh.
Rashid ana neno aliniambia tangu wakati tunatoka kule au hiyo ulikuwa kuhusu Deborah.
Kuhusu nini?
Man of the match. Fresh yeah. Ah, basi.
Fresh.
Sawa, fresh.